Unaweza kuanza kujitambulisha?
Okay, kwa majina naitwa Conrad Monda Isaac, ni afisa kilimo wa kata ya Mlali.
Ndio.
Mimi ni daraja katika mradi huu wa RIPAT-SUA RECODA. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama afisa ugani, mimi ni kiungo kati ya wakulima na mradi, kati ya wakulima na watafiti. Lakini kwenye mradi huu wa RIPAT-SUA mimi nashirikiana na vikundi katika kuendeleza mradi wa RIPAT-SUA. RIPAT-SUA ni mradi mzuri sana ambao unashirikisha na kapu la uchaguzi. Kuna mazao mengi ambao RIPAT-SUA wanafundisha kama vile ulimaji wa migomba, viazi lishe, miogo, mahindi, na kuna njia mbalimbali za upandaji wa mahindi. Kuna jembe la Mzambia, mashimo 9. Kwa hiyo kusema kwamba mradi huu wa RIPAT-SUA unafanya vizuri sana kwa sababu ni mradi ambao unashirikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama hivi kwangu mimi, manake walikuja, tulianza na baraza la maendeleo yani ODC, walitambulisha mradi. Baada ya hapo tukaandaa mikutano kwenye vijiji kupitia vile vijiji ambavyo vimeingia kwenye mradi. Kata mradi ina vijiji 8, lakini mradi ni vijiji 4. Baada ya hapo walitambulisha mradi kwenye vijiji na wakulima wakapokea. Baada ya hapo vikaundwa vikundi, na kikundi cha mradi wa RIPAT-SUA ni hawazidi watu 30, yani wakulima 30 ambao kweli wamekubaliana wenyewe kwa ajili ya kupata teknolojia hizo za mradi. Kwa hiyo kwenye kata yangu ya Mlali kuna na vikundi 4, na sasa hivi kuna vina mwaka mmoja, lakini kwa mwaka huu tena mradi kusambaa, kuna vijiji viwili ambavyo vimeingia, yani Vitonga na Kinyenze. Lakini vijiji ambavyo vya kwanza ambavyo vimeingia kwenye mradi ni Kipela, Mkuyuni, Mlali pamoja na Peko Misegesi. Na kwamba wakulima wajivunia kwa sababu sasa hivi wamelima migomba vizuri kabisa, migomba yao mikubwa, yani wanapata mikungu mikubwa, na mikungu ule mmoja wanauza shilingi 10,000 na kuendelea, lakini bei ya wastani kabisa ni shilingi 10,000 kila mgomba. Kwa hiyo kweli mradi wa RIPAT-SUA ni mradi ambao unaondoa kabisa umaskini. Na ndio maana kauli yao mbiu njaa na maskini kuwa historia, kweli kwenye mradi wa RIPAT-SUA inawezekana.
Asante. Umeongea vizuri juu ya ushirikiano wa kati ya RECODA au RIPAT-SUA na wewe kama ni afisa ugani, kuna miradi mingi ambayo imepita katika cheo chako, katika nafasi yako. Unaizungumziaje hiyo miradi, utofauti kati ya hii RIPAT-SUA na hiyo miradi mingine?
Okay, mimi kama afisa ugani, kwa sababu kuna miradi mingi na mimi kama nilivyosema, mimi ni kama daraja. Utofauti wa mradi wa RIPAT-SUA na miradi mingine ni ishu kubwa ya ushirikishwaji. Sababu kuna miradi mingine inayofika kijijini, maana yake unakuta tu mradi umefika na watu wapo wanaendelea na kazi, wanaambia bwana afisa ugani, bwana sisi hapa tunajishughulisha na labda kilimo cha nyanya, tunawezesha wakulima kwenye mambo ya teknolojia mbalimbali za kilimo cha nyanya. Lakini sijui umeanzia wapi, yani wana barua wao tu kutoka wilayani, lakini hao consult kama wewe afisa ugani wa sehemu husika. Lakini mradi wa RIPAT-SUA wenyewe kama kwamba from day one, kutoka siku ile ya kwanza wanaanza kushirikisha afisa ugani. Kwanza wanasema na mradi, baada ya hapo wanaingia kwenye BMK, kutoka kwenye baraza la maendeleo kata, tunaenda kwenye vijiji kuwapata hao wakulima, wanaelimisha muda wakati wote tunakuwa nao bega kwa bega mpaka tunaanzisha vikundi, mpaka tunaanza teknolojia na mafunzo mbalimbali ambayo RIPAT-SUA wanayatoa, wanashirikisha wale wakulima ndani ya kikundi na wewe afisa ugani. Kwa hiyo ushirikishwaji wa RIPAT-SUA ni mzuri sana. Kwa hiyo kwa mawazo yangu kusema kwamba hata sustainability ya mradi au kwenye vikundi hivi itakuwa imara zaidi, kwa sababu mwanzo wake nimeuona ni mzuri kabisa, na sasa hivi wakulima wengi wanapata matunda kupitia mradi wa RIPAT-SUA.
Asante. Na unavyoona hawa wakulima vichocheo ambao wanaopatikana katika vikundi wanakusaidiaje wewe katika kazi yako?
Okay, mimi nimeona kusema kwamba RIPAT-SUA wameanzisha mfumo mzuri sana wa kutengeneza hao wakulima vichocheo. Wakulima vichocheo, sifa yao ya kwanza, wao ni wale ambao wamefundishwa, wamepokea teknolojia na wameifanyia kazi. Kwa hiyo mimi kama afisa ugani najivunia kuwa na hao wakulima vichocheo ambao wamechaguliwa kwenye mradi wa RIPAT-SUA. Wao kama wao wanafanya kazi zile zile ambazo mimi afisa ugani nazifanya, na wao Kwa hiyo maana yake kwa njia moja au nyingine, ina maana mimi pale nisipofika, ina maana wao wanakuwa wamesaidia kazi ya afisa ugani. Kwa hiyo tunashirikiana nao bega kwa bega na wao tunashirikiana nao vizuri katika kuendeleza hizi teknolojia mbalimbali za shughuli za nini, shughuli za kilimo.
Asante. Labda kuna kitu gani cha ziada ambacho unataka kuwashauri au kuongelea juu ya RECODA na wakulima kwa ujumla?
Okay, labda mimi tu nishauri kwenye mradi, vitu vyote vinafanyika vizuri, lakini tu labda nishauri kwenye mradi kwamba watuangalie sisi maafisa ugani, kwa sababu sisi tupo wachache na wenyewe wameanzisha teknolojia nzuri hiyo ya kuwachagua wakulima vichocheo ili kusudi waweze kutusaidia kazi zetu. Basi ni kwamba kusema kwamba wanafanya vitu vizuri, lakini basi waweze kuongezea kusema kwamba na sisi maafisa ugani, japokuwa sisi ni wa serikali, basi waanze kutufikiria tupate angalau mafuta kwa mwezi ili kusudi tuweze kutembelea vikundi ambavyo vimeanzishwa na RIPAT-SUA mara kwa mara, kwa sababu mimi kama mimi nimebahatika kuwa na usafiri wa serikali, lakini issue ya upatikanaji wa mafuta ndio inakuwa tatizo. Kwa hiyo ombi langu kwenye mradi kusema kwamba tufikie sisi maafisa ugani almost kwa kila mwezi watupatie tu mafuta kidogo kusudi tuweze kuwafikia wakulima kwa urahisi zaidi.